Toka nimeanza kufuatilia muziki.
Kweli?
Yaani sijawahi kuona msanii ambaye amefanya intro kali kama hii. Labda linaweza likafikia intro moja alifanya Chande kwenye ngoma ambayo amefanya na Diamond Platnumz.
Mwenzenu mimi napenda sasa ndo nani na kabisa.
Ile pale ile alivyoanza, where is this from? It's about change the building. Amiga Tiger, Yo Bob Junior. It's about sina nini, lile intro kali. Ila hili la Savimbi hapo ni kama waga nahisi kama ni kama Chila alikuwa na hamu sana kukutana na FA pamoja na AY.
FA na AY, yani kama aliwakamia hivi.
Alikuwa anawasubiria yani, kwamba nyinyi tukikutana nyinyi, siku tukikutana mtaenjoy.
Sasa sema unajua, moja pia kati ya sifa ya watu wa wasanii wa zamani ilikuwa ni ubora wao wanapokutana wenyewe kwa wenyewe. Yaani kila mtu alikuwa hapendi kuonekana mnyonge.
For real. Ilikuwa ni sifa yao bora.
Hapendi kuonekana mnyonge.
Wakikutana wenyewe kwa wao wanafanya classic song.
Kabisa.
Yaani ilikuwa ni kwa sababu nikiangalia Chidi Benz alipokutana na mzee Yusufu, yani walikuwa wakikutana mara nyingi wao kwa wao wanatengeneza classic.
Yeah. Alafu angalia sasa kwa mfano wa Chidi Benz na Mzee Yusuf. Kipindi kile unajua kila mtu alikuwa ni mfalme kwenye dunia yake.
Imagine.
Yaani unamzungumzia mfalme wa taarab amekutana na mfalme wa hip hop.
Da.
Alafu sasa wamekutana waoneshane uwamba kwamba fanya unachoweza kufanya na mimi nifanye mwanangu tuone.
Bana. Da.
Au kuna lile dude gani lile la alikutana Kasimu Mganga na Christian Bella.
Obama.
Hivi ni subira lile. Walikandana mle ndani mle.
Kuwa na subira, usiwe na pupa.
Usiwe na pupa ye.
Noma lile dude, lile noma.
Ushanielewa? Kwa hiyo mi binafsi katika chorus zangu bora, kama wewe umeona intro, mimi nimeondoka na chorus ili hapa kutoka kwa Chila. Kwa sababu hata li verse la kwanza nadhani ni FA ndo anafungua hapo, ni mheshimiwa ndo amefungua hiyo verse. Kali sana.
Chila kwenye hii ngoma ya asubuhi kuna sehemu amepiga makelele sana anavyoanza hapo, nikafanya vurugu zake zote kamaliza, afu akaanza kulainisha. Sijui unanielewa?
Kwamba na umudu muziki.
Bana, Chila Savimbi popote ulipo, heshima ya Bongo Flava sisi tunakukabidhi 100% uko nayo.
Ndio.
Tunaheshimu kile ambacho umefanya kwenye hii sanaa kudadadeki, no matter what. Yani chochote kile ambacho kinaonekana maybe aliwahi kupuyanga, maybe alizingua, sisi kama Planet Bongo tunasafisha hata makosa yake ambayo amewahi kufanya kwenye huu muziki.
Kwa niaba.
Muda wake ambao amewekeza kwenye huu muziki tunauheshimu kusema za kweli. Siwezi kukaa hapa nikaanza kubishana na watu kuhusiana na mabaya ambayo labda Savimbi ashaye kuyafanya au ashagombana na mtu kwa kusikiliza intro hili.
Yeah.
Savimbi noma washikaji zangu.
Mimi na sana wakina Diamond Platnumz pale ambapo wanaposema kwamba uimbaji wao wamekuwa inspired na Chila. Unajua Chila kaja baada ya Dully. Chila kaja baada ya Dully Sykes.
Ndio.
Lakini watu wengi sana wanapenda kumprefer Chila kama mtu ambaye haya mabaibuda baibuda haya kama ndo kama Godfather fulani hivi wa Bongo Flava. Lakini ukiwasikia vizuri kina Diamond wanalala humu, kina Mbosso wanalala humu. Yani ni Chila bana da, Chila bana kweli kweli watu wanazungumza wanasema Chila ndo hivyo tena vitu lakini kwa mziki tukizungumzia mziki Chila umefanya kakaangu.
Ukija kwenye upande wa intro ambazo amewahi kufanya Alikiba. Alikiba nilikuwa napendaga intro ambayo amewahi kufanya kwenye ngoma ya Sharo Millionaire.
Sharo Millionaire.
Inaitwa Changanya Changanya.
Umenichanganya changanya zungu nani
Papire. King Kiba at that time anatumia ile papire. Pop it in. Ile pale alikuwa mbaya sana kwenye my intro. Yep. Kabla hajapata ile yo.
Kabla ya yo.
Pale alikuwa na maneno maneno mengi alikuwa anaweka kwenye mangoma ngoma yake. Then ukija kwenye chorus ambayo imewahi kufanyika kwangu mimi bora kwa ambazo King Kiba pia kashawahi kuzifanya au wasanii ambao wamewahi kuzifanya. Chorus ambayo ilifanya kwenye ngoma ya Changanya ya Sharo Millionaire, I love that song, kusema za kweli. Napenda na sikuwahi kutarajia chemistry ya Sharo Millionaire marehemu na King Kiba. Sikuwahi kujua kama hata walikuwa na ushikaji. Lakini nilipokuja kukuta ngoma ya hao ya pamoja, nilionaga noma kabisa na nilipenda venyewe ambavyo Sharo Millionaire alienda kama rapper hivi. Alivuruga vuruga utaratibu pale kama alichana chana sana.
Kutaka uzaka meziki la leo gerasta.
Afu King Kiba akaja pale. Changanya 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 kama jinsi nipate. Hata kama ngoko mimi napenda sana. Sasa vipi ni mate? Kama wivu sina ila roho inauma sana. Oya King Kiba mle alimaliza kudadadeki.
Mimi Chila, I mean Kiba huwa anamwambia kila siku, moja kati ya outro zangu bora katika outro za King Kiba ni outro ya Mwana.
Mwana. We mwana rudi
Mimi ile mwana rudi homo.
Hata rudi kwangu.
Na kitu ambacho kimefanya ile imekuwa ni outro bora sana Kwa watu ambao wamesoma fasihi kuna kitu kinaitwa kilele cha kazi. Yaani unasimulia riwaya inaweza ikaanza inavyoanza. Inaweza ikawa changamano, geu imenyooka ile vyovyote vile. Lakini kwenye kuifunga lazima utoe kama mwandishi mtazamo wako sasa pale.
Si ndio?
Na ule mtazamo unakwenda kumwambia mtu faida na hasara ya kile ambacho umekiandika.
Sure.
Sasa Ali katika outro yake kwenye Mwana anamwambia mtoto wa kike ambaye amekimbia nyumbani, mwana rudi home, wazazi watafurahi watakapokuona, ukirejea salama.
Ndio. Wakikuona ukirejea salama bwana we.
Sisi jamani, unajua hawa watu mwe mnawasikiliza vizuri, kuna vitu wanaviandika kina Alikiba vya hatari. Yaani unaona kabisa kwamba oya mkubwa hapa kaika elimu, yani kaandika hii ni elimu, sio kitu cha kawaida. Kwa hiyo Mwana, namna ambavyo Ali alivyozungumza, ukaanza ni nini mada kuruda kwa sana ndani ya Dar es Salaam, mambo matamu, zile vesi zake mbili zilionyesha kwamba kijana amevurugwa. Hapo asikila mtu hataki tena kusikia baba umwambii kitu wala mama, lakini Ali anamwambia mwishoni, mwana rudi, kwa sababu wazee watafurahi wakikuona utakaporejea salama.
Asema ukimzungumzia Kikiba makolasi yake ambayo ameweka, usiposema lile sifa moja umenikamata nakupa wewe peke yako ndo umeniweza, utakuwa unamkosea sana.
Kiboko yako lakini kwako kiboko
Nilipopita nimetereza, lakini kwako wewe ndo kiboko yao. Kwanza ile anapoanza Alikei Manafei Makochale.
Charlie MJ Records.
Kuna dege. Ila mfalme sawa afanye yote, ila hapa alimaliza.
Majani mtu mbaya. Na hizo ndo zama zile za tuendeni studio tukaoneshane uwamba.
Na hicho ndo kipindi sasa hivi ndo nakuja kuelewa story za wasanii wengi wakisemaga kwamba P-Funk Majani alikuwa anapiga vibao wasanii wetu wengi. Kwa sababu at that time P-Funk pia alikuwa anazingatiaga sana uandishi. Ulikuwa ukija na ngoma yako haijazingatiwa uandishi, umekuja msanii mchafu mchafu, lazima ule vibao na urekodi.
Una rekodi.
At that time tulikuwa tukisikia hizo story tunaona kama mwana alikuwa na wakatili hivi, lakini kumbe alichokuwa anakifanya kilikuwa sahihi.
Ni kweli. Ni kweli kwa sababu unajua BBM ni kazi ambayo Albert Mangwair yupo marehemu, rest in peace, Diamond Platnumz yupo na Mr Blue. Can you imagine hizo catalog zimekutana sehemu moja.
Busy Babylon.
Alafu producer ni watu wa Bongo Record, P-Funk Majani.
Da. Da.
Moja kati ya muziki ambao ulipigwa katika level.
Sana.
Wanasema levels baba. Yaani muziki uliimbwa na watu wakarap, kila kitu kilikaa sawa huko ndani.
Hii ngoma ilikuwa na kila kitu. By the way, hii ngoma kwa story ambazo waga nazisikia, sijazithibitisha though, ila ni story ambazo waga naambiwaga.
Ndio. Yeah.
At that time pia kulikuwa kuna ushindani wa hizi studio kati ya MJ Record na P-Funk. Kuna namna fulani walikuwa wanayo hapo katikati.
Yeah, of course, yeah.
Sikumbuki kama ndo kipindi ambacho Master J pia alikuwa na uhusiano na Sha au vipi, lakini BBM ilikuwa ni ngoma ambayo imefanywa kati ya Ngwea, Busy Babylon na Sha. Kilichokuja kutokea ni kwamba ni ngoma ambayo pia ilitakiwa itoke, lakini baadaye Majani akachekecha kwenye kuchekecha, akaona atoe verse ya Shaha aimbe Diamond Platnumz. Kwa Shaha akatolewa akaweka Diamond.
Wewe, watu wakasema share kwanza pumzika. Sema kwa nyakati hizo the pressure was too high.
For real.
Ilikuwa iko juu sana. Yaani kwa mtu ambaye alifanya kwa P-Funk kufanya maamuzi kama hayo, kwa mtu ambaye alikuwa ground anaona kinachoendelea kati ya Bongo Records na MJ Records, especially sokoni na kila kitu, anaelewa kwa sababu hayakuwa mazingira ya kawaida. Hawa watu walikuwa ni kweli wanashindana na kumpa support mtu wa upande wa pili. Kuna time ulikuwa unahisi kama na wewe unatubu kwamba nimekosa maarifa kabisa mpaka nimemchukua msanii wa Blaza.
Si ndio?
Yaani imekuwaje kuwaje kivipi yani? Zilikuwepo sana hizo.
Ulishawahi kusikiaga verse ya Sha kwenye BBM?
Hapana.
Walai.
Sijawahi kusikia.
Majani yeye akamchomoa Sha, akampa nafasi Platnumz Chibudenga, na Chibudenga kiukweli kwa time yake yeye akaona kabisa cha nini mimi nisitendee haki hii ngoma. Na hiyo uliosikia ndo ambacho alikifanya Shaha.
Ndio.
Baada ya kuchomolewa yeye akaweka Diamond, ndo tukapata ngoma ambayo ilikuja kutoka ikiwa sasa na Ngwea, Busy Babylon pamoja na Platnumz Simba.
Na Platinum.
Kabisa washikaji zangu.
Sema Mondi naye alibisha. Ujue Mondi ana kitu kimoja, Diamond Platnumz ana kitu kimoja, sijui kama watu wanakishtukia. Si mwepesi ukikutana naye. Yaani unaweza ukamsema vyovyote vile utakavyoweza kusema, msanii gani apande, ana high pitch yeye kwa kawaida anapiga hapa katikati. Ila sasa wewe na yeye ndio ile kwamba tuimbe sasa. Ndio unapokuja ana sarakasi nyingi sana. Umeona kwanza ile chorus ile kaenda kama mtu wa R&B, kajichukulia kama Ben Pol fulani hivi.
Si ndio?
Unakomesha mabitozi, unapendwa na mtoto wa mtaa. Wakati huo ni mtu wa Baibuda ujue. Yaani kapita njia nyingine ambazo sio zake. Diamond ukiachana na BBM, kuna ngoma moja ile ilikuwa ni ya kama Afcon hivi. Alipiga lile kora, lile verse lile kwanza na nini zima kisha nini ni kibongo.
Ile Lock no Lock ile. Lock no Lock amefanya na kina Lumino.
Aliwakalisha watu wote mle ndani ujue.
Kwanza nasema zima kisha nirudishe bomba.
Zima kisha
Ile ilikuwa ni Afcon ilifanyika Gabon.
Afcon ya Gaboni ile. Ndio ile Gaboni mpaka kombe la dunia.
Afcon ya Gabon ile.
Sasa Diamond alikutana na watu mle ndani, lakini sarakasi zake kuna namna huwa anapiga vinyume. Akabinjuka. Wale jamaa kuja kushtuka hivi.
Wale
Mkuki.
Da, kwa taarifa ambazo vijana wengi wamekuwa wakizizungumza za sasa hivi, wanadai ya kwamba inawezekana Albert Mangwair amewahi kutana na watu wengi sana kwenye ngoma ya pamoja na akawakalisha, lakini BBM inabakia kuwa ni ngoma ambayo watu wengi wanadai kwamba Albert Mangwair marehemu alikalishwa vibaya mno na Busy Babylon. Verse la Busy Babylon lilimchanganya kabisa Albert. Humo ndani ukisikiza verse ya Ngwair ukasikiza na verse ya Mr Blue, utagundua ni kama Ngwair kama alipwaya, ikamlazimu Ngwair aje na verse ya pili.
Ya Mr. Blue. Kweli?
Kwa sababu hii ngoma Ngwair aliweka verse mbili ujue.
Mbona mimi huwa najua Ngwair akalishwi?
Sikiliza hii ngoma tuisikie yote afu utanielewa vizuri.
Sawa.
Timu Ngwair hapo sasa wanaanza kuwaza bana kivipi yani?